Mwenzenu nauringia umaskini wangu, huo utajiri au naishu kama umaskini wangu.
Urahisi wa kufanya director Scarba ni kwamba ni mwelewa na kusikiliza mapema, na urahisi ambao nimempendea pia, unaweza ukamshauri kitu akashaurika, bana, mimi sitaki ufanye hivi, nataka ufanye hivi. Yaani anakusikiliza wewe unavyotaka wewe, so yeye ajiamulie. Unakuta sometimes director wengine wanakuamulia wao wanavyotaka wao, ili mradi warahisishe mambo yaende. Sasa ile pia inakuwa ni ugumu sana kwa msanii, kwa sababu msanii anakuambia fanya hivi, alafu wewe unafanya vingine. Kwa hiyo Scarba yeye ni director ambaye anamsikiliza msanii na anamsikiliza huyu anatakaje. Kwa hiyo haikuwa ugumu kwa Scarba kwa sababu nilikuwa namweza. Dakika za mwisho nitakuwa tufanye kitu kiende vizuri, alafu kiangalia tunafanya na msanii mkubwa kama Kingwendu, huwezi ukafanya kitu ambacho hakiendani na maadili yale ambayo unataka wewe, kwa sababu mtu mwingine anaweza kukwambia bana, tunataka tushuti hapa hapa, afu dakika za mwisho hata mtu akija kuitazama video anakuja kushangaa hii video mbona haina utofauti, vilivyoimbwa haviendani. Kwa hiyo ilikuwa rahisi sana, haikuwa ngumu kwa Scarba kunisikiliza. Hicho ndo ambacho nimempendea Scarba.
Kafara utajiri huu mwenzako shaukataa.